Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Bado ni wiki ambayo huenda tukazungumzia baadhi ya matukio ambayo yalitokea kwenye ufanyikaji wa tuzo za Grammy ambayo hatukifahamu hapo mwanzo, hasa siku ya jana TMZ kutoa taarifa kuwa msanii Quavo ambaye tangu mwanzo wiki moja before kufanyika kwa tuzo za Grammy alithibitishwa yeye pamoja na moja ya kundi la Injili huko nchini Marekani watahusu kwa pamoja kutumbuiza single ya Without You ambayo Quavo aliachia mwezi wa Januari mwaka 2023 kama sehemu ya kupay tribute kwa ndugu yake Takeoff ambaye alifariki mwezi Novemba mwaka 2022 kwa kupigwa na risasi huko Houston, Texas. And TMZ sasa siku ya jana wakatoa taarifa kuwa kumbe kabla ya msanii Quavo kupanda on stage kuweza kuitumbuiza single hiyo ya Without You kama sehemu ya kupay tribute kwa marehemu Takeoff, kuna vurugu ambazo zilitokea backstage zikimhusisha yeye pamoja na Offset na rapper Cardi B. TMZ walitoa taarifa kuwa kipindi ambacho Quavo amepanda on stage kutumbuiza single hii ya Without You, Cardi B pamoja na Offset ambao tayari walikuwa wamekwisha kuwasili kwenye ushereheshaji wa tuzo hizo hakuonekana upande wa audience na kuwa walikuwa backstage na tangu mwanzo, yani masaa kadhaa kabla ya kufanyika kwa performance ambayo ilikuwa ikimhusisha Quavo, waandaji wa tuzo za Grammy Recording Academy walimwomba Quavo ashirikiane na Offset wote kwa pamoja kuweza kuitumbuiza kazi, licha kuwa hii ni kazi ya Quavo ambayo alitayarisha mwenyewe, yani aliandika na kurekodi mwenyewe mahususi kwa ajili ya ndugu yake. Reaction ya Quavo kwa ni tofauti, na hii ni baada ya kumkatalia Offset kuweza kujumuika naye kwa pamoja, licha kuwa ni ndugu na hata alifariki Takeoff alikuwa ni ndugu yao, lakini pia wote kwa pamoja walikuwa wakiliunda kundi la Migos. Na kwa hiki ambacho kilitokea sasa, yani Quavo kumkatalia Offset kuweza kujumuika naye kwa pamoja, TMZ walisema kuwa mmoja ya watu wa karibu wa Offset alisema sio Offset ambaye alipelekea vurugu, yani kutokea kama kutaka kuzichapa kati ya Offset na Quavo, lakini Quavo ndiye ambaye alizifanya vurugu hizo, yani kuzozana yeye pamoja na ndugu yake Offset. Na hata baada ya video kumuonesha Quavo akitumbuiza single ya Without You kama sehemu kupay tribute kwa the late Takeoff, asilimia kubwa mashabiki walionekana kama kuwa disappointed. Ni kwa nini? Sawa, anayetumbuiza kazi hiyo peke yake, wakati yeye pamoja na Offset ni ndugu na hata alifariki pia ni ndugu yao, na ilikuwa ni jambo zuri kama wawili hao wote kwa pamoja wangehost on stage, na hii kuaminika kuwa kuna mambo makubwa ambayo yako behind, hasa upande wa beef kati ya wawili hao ambao hakuwa sawa hata kabla ya kifo cha Takeoff, yani Offset kujiondoa kwenye kundi la Migos. Baada ya taarifa hizo usiku wa jana kuwa kubwa sana, hasa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Marekani na ulimwenguni pia, Offset kupitia Twitter akaamua kuzikana taarifa hizi kuwa alipigana yeye na ndugu yake, ambapo alitweet hivi: "What the look like fighting my brothers, you're crazy", yani kama akishangazwa na taarifa ambazo zimeenezwa kuwa alipigana yeye pamoja na ndugu yake Quavo, na hapa ni kama akiwa anakana taarifa hizo. Sasa TMZ taarifa hizi walizitoa za uhakika kabisa na haikuishi hapo. Kwa sasa kuna hiki kipande cha video ambacho kinasambaa sana kikimuonesha Cardi B akiwa backstage akiwa kama ana shout, anawafukia wawili hawa ndugu hao wote wawili, Quavo pamoja na Offset, kwa kitendo ambacho alikuwa kikifanya. Na hapa Cardi B anasikika akisema hivi: "Nyinyi nyote mna makosa wote, hiki ambacho mnakifanya sio sawa." Akawa anatumia pia maneno makali na kusema kwamba mmekuwa mkilizungumza hili kwa muda sasa. Ni kipande cha video ambacho kilikuwa kikimuonesha backstage Cardi B akiwa kama anawafokea ndugu hao wawili, na yote ya yote baada ya fujo hizo kutokea, ilibidi sasa waandaaji wa tuzo hizi kwa hicho kitendo ambacho walikuwa wameomba wawili hawa Offset pamoja na Quavo kuweza kujumuika pamoja on stage, lakini baada ya kushindikana ikabidi kuwatenganisha and Quavo kupanda on stage mwenyewe akiwa na ile kwaya ambayo tayari kumekwisha kuthibitishwa kuwa wangejumuika kwa pamoja kwa perform single ya Without You dedication single kwa the late Takeoff. Hii hapa ni SnS Manager.